Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya tabia ambayo imekuwa ni ya kawaida sana, tabia iliyozoeleka na tabia ambayo haipendezewi na Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu kuitana majina na kupandishana vyeo na kupeana daraja ambazo hawastahiki. Kuna baadhi ya yetu ambao wanapokutana na watu fulani, unawaona unyenyekevu wao, heshima yao wanaowapa watu hao, daraja wanaowapa watu hao, utukufu wanaowapa watu hao, hawalingani na wenyewe walivyo. Haya ni makosa na Allah subhanahu wa ta'ala hapendi jambo hilo. Katika hadithi iliyopokelewa na Buraida bin Hasib radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la taqulu lilmunafiqi sayyidun, musiseme kuwaambia waliokuwa wanafiki sayyidun, mabwana. Yani musiwatukuze watu, wewe sayyidi fulani, huyu sayyidi fulani, bwana fulani, ukawa unampa mtu cheo hali ya kuwa unamjua kabisa kwamba huyu ni mnafiki, huyu ni muongo, huyu ni dhalim, huyu ni mwizi, huyu ni hivi. Usifanye kitu hicho kabisa. Fa innahu in yaku sayyidakum, kwa hakika watu hawa ikiwa watakuwa ni mabwana zenu kwa namna mnavyowapa nyinyi nafasi hiyo, fakad askhadtum rabbakum azza wa jalla, jambo hilo litakuwa linamchukiza sana Mola wenu mtukufu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayotupa tahadhari. Ni makosa makubwa sana watu kupeana vyeo na madaraja makubwa makubwa kwa kuangalia maslahi ya kidunia. Mtu anamnyenyekea mtu, anampa mtu madaraja makubwa makubwa kwa kuangalia ugali wake tu, kwa kutaka maslahi yake tu, hata kama anamjua kwamba mtu huyu ni muovu na hafai kupewa nafasi hiyo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kupeana madaraja na nafasi kubwa kubwa hali ya kuwa hatustahiki kufanya hivyo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.